Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani tunaziomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabazi na wote Waislamu kwa ujumla watakaoishi katika ulimwengu huu katika misingi na utaratibu wa sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waikazi wa mji wetu huu wa Durban KZN hapa South Africa, nyote ambao mnaojifahamu na pia mnafahamu utaratibu wetu wa kundi letu hili la Harakati Muslim Service kwenye mji wetu huu hapa wa Durban, ni kundi ambalo tunazikana sisi kwa sisi pale tu anaporejea mmoja wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kundi ambalo linakusanya nchi takribani 7 wakiwemo wa Tanzania, wa Burundi, Wanyarwanda, wa Kongo, pia Waganda na ndugu zetu wa Somalia na Komoro na Malawi, pia na nchi jirani ya Msumbiji. Kundi letu hilo kuelekea mwishoni wa mwaka huu wa 2025 2024 tutakuwa na kikao kikubwa, kikao cha kujadili na kufikiria vipi tutaimarisha kundi letu kuweza kupanua na kupeana fikra, tutoke hapa penye tupo tujisogeze sehemu nyingine katika hatua ya pili. Hayo hayawezi yakafanyika kama wewe Muislamu, kama wewe ndugu yetu haujajumuika nasi ukatusikiliza sisi viongozi na pia nasi tukakusikiliza wewe ambaye tunayekuhudumia na pia tunayeshikana mkono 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 ndiyo nguvu. Ndugu zangu Waislamu, kundi letu hili sasa linafikisha ama linaeleza mwaka wa tatu katika utaratibu wetu, na alhamdulillah tumeshawazika wengi na wengi tunawasubiria tuweze kuwarejesha kama gisa alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sasa ndugu yangu Muislam, tumeandaa kikao hicho kwa wewe mwikazi wa mji huu wa Durban kuweza kuhudhuria tarehe 26 mwezi wa 12 2024 tukielekea 2025. Lengo na makusudio ni sisi viongozi kukwambia tumefikia wapi na kukupa yale ambayo tunayotarajia kuweza kuisukuma jamii na kujitoa katika madhila na uhaba na usumbufu ambao unaotanda dhidi yetu sisi tuliotoka katika nchi jirani hizo. Ndugu yangu Muislamu, ukipata ujumbe huu basi mfahamishe mwenzako. Itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 2024, bimaana mwezi ujao, kwenye msikiti maarufu ambao tunaofanyia mikutano yote mwaka jana, na ndiyo tunatarajia kufanya mkutano mwingine mwaka huu. Itakuwa ni baada ya swala ya alasri hadi magharibi. Njoo ushirikiane nasi kwenye msikiti huo. Ni msikiti wa Somalia ambao unaopatikanika katika mtaa wa Gunam Street. Njoo ndugu yangu, tuna mengi tumekuandalia na mengi tunatarajia kwako wewe ambaye utakaye kuja kutupa masikio yako na kutusikiliza sisi viongozi wako wa Harakati Muslim Service Durban. Ni kundi ambalo linawazika wengi, hatuchagui, sote ni Waislamu. Atakapoondoka mmoja wetu, ni jukumu letu, ni zidi yetu kutimiza yale masharti ambayo aliyotuambia Rasul sallama, masharti masita ambayo yako juu ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwingine. Mimi ndiyo kiongozi Imam Yahya.
Nimetoa taarifa hii chini ya uongozi wa kundi letu ili tukujuze kwa mara nyingine. Njoo ujumuike nasi, tunahitaji fikra yako. Umoja ni nguvu, mshikamano ndiyo njia ya kuweza kutegua pale ambapo tulipokwama. Ni hayo tu, kuwa nasi kupitia chaneli yetu hii ya Harakati, chaneli ambayo tunatoa na tunarusha vipindi vya ndugu yetu ama ndugu zetu wanaotoweka, kuwapa habari watu wa nyumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.